Tuna akina Musa kwenye makanisa, tuna akina Musa kwenye taifa hili, tuna akina Musa. Kuna watu unaona anaondolewa kazini, ukimwangalia ni msaada mkubwa kwa taasisi, ni msaada mkubwa kwa taifa, lakini anapigwa mawe, wanauawa kwa sababu wanajua huyu jamaa sio mtu wa kawaida. Ni nani anawaombea akina Musa? Kwa sababu Biblia inasema wale wakunga walikuwa wanamcha Bwana, maana yake walikuwa wanahatamia wakawahifadhi hai watoto wa kiume. Ni nani ndani ya kanisa anaombea akina Musa? Ni nani kwenye taifa anaombea akina Musa? Kwa sababu akina Musa waliobeba kesho ya taifa wanapigwa vita. Tunaona kwa sababu tuna macho tunaona. Kuna watu nawaona ndani ya serikali wana vitu vikubwa, lakini vita yao ni kubwa pia. Unaona kuna watu kwenye jamii wana vitu vikubwa, hawapewi nafasi, wanapigwa mawe, wanajengewa kuta wasije wakaongezeka. Na wanadhani wakati mwingine unamkomoa mtu mmoja, lakini hujajua nyuma ya huyo mtu mmoja anayemfanyia hila amebeba kundi kubwa la watu linalomtegemea. Na unapompiga vita, maana yake unazuia na maono ya watu wengine wasiongezeke, sababu huyu amebeba picha ya familia, huyu amebeba hatima na ndoto za watu wengine. Unapompiga vita, unaua na ndoto za watu wengine. Mungu akupe neema ya kujua wakina Musa hawatakiwi kuuawa, maana ndio amebeba hatima ya kukupeleka Kanaani, ndio aliobeba hatima kupeleka kanisa Kanaani, ndio aliobeba hatima kupeleka taifa Kanaani. Wakina Musa hawatakiwi kufa, lakini adui anapambana wafe. Kwa nini? Anajua huyu jamaa akikua akiendelea huyu, oh, taifa litapona. Anajua huyu jamaa akikua akiendelea huyu, kanisa litapona. Tuna watu wengi sana yamkini wamepigwa vita na akina Farao. Tuna akina Farao kanisani, tuna akina Farao kwenye nchi, kuna akina Farao kwenye jamii inayotuzunguka. Kazi yao ni kuua, kazi yao ni kuhakikisha watu wa Mungu hawaendelei, kazi yao ni kuua maono, kazi yao ni kuua kila anachokiona ambacho kinaweza kikaongezeka, wanaua. Mungu akupe neema. Na Bwana jisazie akina Musa kwenye kanisa lako. Bwana jisazie akina Musa kwenye taifa la Tanzania. Bwana jisazie Musa kwenye ukoo wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Adui anapambana usiku na mchana kuua. Adui anapambana usiku na mchana kuzuia kwamba tuone kama watafanikiwa. Yaani mtu uko tayari kwenda kwa waganga kuloga tu mtu asiolewe. Anapambana usiku na mchana. Yaani furaha yake ni kuona tu mtu amekwama. Yaani kuna watu kazi yao ni kuzuia tu. Tuliona kwenye habari ya Danieli, tulisoma jana Danieli mlango ule wa 6.